Manake
Semaje, karibu tena Dar es Salaam.
Asante sana, nashukuru sana.
Hongera kwa ushindi. Semaje, hujalala
Ah, sijalala, nimeshangilia vibaya mno usiku kucha eh.
eh? Kwenye ndege mpaka unarudi hapa, naona sura hii eh.
Kweli ni kweli.
Zungumzia mchezo ule namna ambavyo ulikuwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kusema kweli haikuwa nyepesi hata kidogo, ilikuwa ngumu tena ngumu sana. Nadhani katika mechi tatu ngumu ambazo tumecheza msimu huu ni pamoja na ile dhidi ya Mashujaa FC. Ilikuwa ngumu, walijipanga vizuri kwenye kuzuia na kupoteza muda zaidi, wakawa wamefanikiwa kwenye mbinu hiyo na wakafanikiwa kutudhibiti, lakini hatimaye Simba Sports Club tukaenda kuonesha ukubwa wetu. Kitu pekee ambacho kimeonesha tofauti katika mchezo ule ni ukubwa baina ya wao na sisi. Wakati wao wanajiandaa kushangilia sare, wakati wao tayari wameshaandaa sherehe za kupata sare, tayari wakaondoka kwenye mchezo kwa maana ya umakini ukapungua, wakiamini kwamba tayari ngoma imeshakwisha. Wakati wao wanapoteza umakini, sisi kutokana na ukubwa wetu tukaendelea kupambana, tukaongeza umakini zaidi na hatimaye tukapata goli dakika za jioni, mnyama akaondoka na alama tatu. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kujituma, pamoja na kwamba mechi ilikuwa ngumu, wapinzani walikuwa wanatufrustrate hapa na pale kwa kujipoteza muda na vitu kama hivyo, lakini wachezaji wetu wakaendelea kupambana, wakaendelea kupush na hatimaye tukapata goli. Sisi tunawapongeza nyota wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na tunajivunia kuwa na timu hii msimu huu.
Michezo mitatu sasa mfululizo Simba inashinda, imeshafika sasa kwenye ile grade ambayo tulikuwa tunasema hii ndio Simba.
Bado kufikia kile kiwango cha kuanza kujivunia Simba yetu bado sana, bado tunaendelea kutengeneza timu mdogo mdogo. Ni muhimu kushinda kwa ajili ya kupata confidence zaidi, lakini kwa maana ya ule ubora ambao tunauhitaji bado hatujafikia huko. Na maana unaweza ukaona hata namna ambavyo tunashinda ni kwa kutumia nguvu kubwa sana wachezaji wetu. Hatujafikia ule ubora ambao tutaweza kushinda in a smoothly way, yani unamkamata mpinzani, unamtawala, unamdominate, unamwadhibu vikali. Hatujafikia huko. Tunashinda lakini kwa kupambana kweli kweli. Sasa Simba ambao tunaitaka ni ile Simba yenye total dominance, yani ina uwezo wa kutawala mchezo, ina uwezo wa kumfanya mpinzani namna yoyote ambayo sisi tunataka. Tukifika huko ndio Simba ambayo tunaitaka.
Msemaji, licha ya kushinda, lakini stori kubwa ni striker refu kuliko goli, unaweka wa Mukwala. Ulijisikiaje baada ya kuona clip nyingi sana jana usiku zikitembea zikirejea ile kauli uliyozungumza kwamba striker aruki anaweka wa?
Ya kikubwa ni kwamba ametimiza majukumu yake, ameisaidia timu yake kupata ushindi. Inawezekana mengi yakazungumziwa, lakini muhimu ni kwamba ametimiza majukumu yake ipasavyo. Wapo ambao tayari walikuwa wameshaanza kumkatia tamaa, wapo ambao walikuwa wanaona anatuchelewesha, lakini jana amekuwa shujaa ndani ya muda mfupi, na hiyo ndio football ilivyo. Heshima yako inaweza ikashuka ama ikapanda within a second. Kwa hiyo kwa jana heshima ya Steven Desse Mukwala imepanda ghafla baada ya kuisaidia Simba kupata ushindi wa goli moja na kuondoka na alama tatu. Lakini aina ya goli ambalo amefunga ni goli ambalo tulimtabiria mapema kwamba ni striker refu kuliko goli, anaweka tu wa, na jana ameweka wa, nyama kaondoka na alama tatu pale Mashujaa Lake Tanganyika. Tuna furaha vibaya vibaya.
Why into action?
Wa into action ama wa into practical. Aliruka akaenda juu akaganda kama sekunde 12 hivi, alafu akaachia mkwaju wa maana. Tukaona vijana wa Mashujaa wanagalagala kama wanaogelea kwenye Lake Tanganyika ziwa, mnyama huyo akaondoka na alama tatu, yani kiroho safi.
Ilikuwa ni moment ya namna gani wakati uko pale juu msema?
Kwanza nilikuwa nimeshakata tamaa, nilikuwa nimekaa na Chiko na Chiko, shughuli imeshaisha hii, piga Al-Fatiha tuondoke tena. Bas, bahati nzuri kona kati na kwenda kupigwa, hata concentration haikuwa kubwa sana kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa najua, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa last ball, yani ile kona ipigwe mpira uishi hapo. Lakini bahati nzuri vijana wetu walikuwa na umakini usiopungua, na Walipofanya makosa, unajua ukiangalia mara zote kwenye kona wachezaji wa Mashujaa walikuwa wanakaa mbele. Kwa hiyo mipira yote walikuwa wanaokoa kwanza wao kabla ya kuwafikia wachezaji wetu. Lakini kwa kuwa tayari walishapoteza concentration, wakati kona inapigwa wakawa wamekaa nyuma. Dese Mukwala akawa amekaa mbele peke yake. Kwa hiyo wakati inapigwa ile, lakini haikuwa kichwa cha direct, ni indirect, yani unanifuatilia eh? Yani ile mali imepigwa pa umbali wa futi 70 kutoka usawa wa bahari.
Semaje?
Calculation nakwambia wewe,
Ulitumia vipimo gani?
Hesabu hizo.
umbali wa mita 70 kutoka usawa wa bahari. Unavyozidi kuruka juu ndipo unapo hewa inapopungua. Lakini Steven Desse Mukwala akaruka umbali huo wa mita 70 juu, akakutana na hewa mgando, lakini akaweza kuhimili mpaka pass ama kona ya Awesu Awesu ikaja ikamkuta kichwani. Sasa wachezaji wa Mashujaa hawana uwezo wa kuruka umbali wa mita 70, na kumbuka huku juu kwenye mita 70 kuna hewa mgando, hewa ni chache.
Mita 70. Kuna hewa mgani?
Manake kama wangeruka kumfata Steven Desse Mukwala walikuwa wanakufa kule kule angani, wanarudi chini maiti. Na nakwambia ni hesabu za mbali mno hizo. Sasa Desse Mukwala alipokwenda juu, watoto wa Mashujaa wakasema kule juu hatuwezi kwenda, tutakufa. Wakamsubiri chini, yeye kule kule juu, na kichwa ambacho amekipiga ni kichwa mzunguko, yani sio straight head, yani imekuja pap akazunguka namna hii akafunga, wa nyama anaondoka na alama tatu. Hawa ndio aina wachezaji tuliokuwa nao msimu huu ambao wanaweza kufanya maajabu katika muda wowote ule, na kusema kweli tunajivunia pakubwa aina.
Na ndio
Sasa hawa wachezaji tuliokuwa nao bado hawajapata ile momentum ambayo tunaitaka, na ndio maana ukimwangalia Mwalimu Fadlu anafanya rotation kubwa. Ni golini pekee ndo Kamara unamuona ana uhakika wa kucheza siku hadi siku, lakini sehemu nyingine zote mwalimu anafanya mabadiliko makubwa. Shomari Kapombe kuna siku anasubiri, anaanza Kelvin Kijiri Kimondo. Siku nyingine Mohamed Hussein Tshabalala anasubiri, anaanza Valente Nouma.
Valentia.
Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu bado anaendelea kutengeneza timu ya pamoja. Katikati pale kumekuwa kuna mabadiliko ya hapa na pale. Kwa hiyo ikifikia ule ubora ambao tunaohitaji Simba Sports Club, tutakuwa na timu tishio sana hapa barani Afrika.
Na ndio tuseme
Maji kati ya mtu ambaye tunamuona jana mchezaji amefanya vizuri sana ni Awesu Awesu. Anaachia mali jana.
Awesu Awesu ni mchezaji mzuri sana na jana alipoingia nikapata matumaini mapya kwa sababu namjua ni mchezaji mtulivu, na ule muda ambapo mechi ulikuwa unaelekea ukingoni unahitaji sana wachezaji watulivu sana sana. Unahitaji wachezaji ambao wanaweza kutuliza pressure yake na pressure ya wachezaji wenzake. Sasa Awesu Awesu ni aina ya wachezaji hao ambao ana uwezo wa kutuliza timu. Kwa alipoingia Awesu Awesu nikaona kabisa Simba inaweza kufanya kitu hapa kwa sababu pressure inapungua miongoni mwa wachezaji. Na ukiangalia kona ambayo alipiga ni kona muongozo, yani kapiga straight ikaenda kichwani kwa wa na wa akaweka wa.